Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuleta mpaka hapa Mkuranga kuja kumuadhimisha na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tunataraji na kuamini ya kuwa madhali ametuleta hapa Mola wetu ametuleta kuja kupata thawabu na kuja kupata radhi yake. Tulipokaribishwa na Al-Habib Sheikh Mbwera alituambia sisi tumekuja kuvuna bila kupanda, na alhamdulillah mavuno yamekwisha anza kuchumwa, na alhasil Mwenyezi Mungu atupe baraka kwa kuja hapa. Kitmanul asrari min al-umuri al-fadila, kuficha siri ni katika mambo bora. Ulimwengu unaendeshwa kwa siri nyingi sana, na itambidi kila mwanadamu awe na uwezo wa kuficha siri za mambo anayoyajua yanayowahusu wenziwe na hasa yanomuhusu mwenyewe ambayo si haki wengine kuyajua. Binadamu akikosa siri akawa msema ovyo, na kuna lugha nyingine ngumu, akawa mropokaji, anakuwa hafai kusema kweli kuanzia nyumbani mwake mpaka kwenye jamii. Kwa hiyo ndimi zenu zitawakaf kuchunga siri za watu na kutotoa siri zenu. Mambo ya kuficha siri ndiyo yamefanya tukawa tumekaa kwenye amani kama hii na tumetulizana utulivu kama huu, kwa sababu ni maelekezo swafi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa nitawapa mifano. Watu tuliokaa hapa ni watu tofauti kwa umri, ni watu tofauti kwa tabia, ni watu tofauti kwa viwango vya elimu, ni watu tofauti kwa yote kusema kweli. Unajua, pengine uliyekaa naye bega moja na la kwako yameungana, pengine huko kwao anapokaa huko, wanasalullaha salama, ndiyo kibaka wa kuiba viatu vya watu nyumbani kwao, lakini umekaa naye hapa na umeamini, umepoa roho yako kwa sababu kuna siri huijui. Mwingine umekaa naye hapa, pengine kwa mfano, sisemi ndio nyinyi mlioko hapa ndio tabia zenu, nasema kwa njia ya mfano, pengine wallahi umekaa na mwanga ajabu, yeye shughuli zake ni kuanga usiku, lakini umekaa naye bega kwa bega, ma'al itminan, huna wasiwasi kwa sababu kuna siri huzijui. Hapa tungejuana siri zetu alal wajhi alkamil, kuna mtu ungemsukuma hapa asikae mbele yako kabisa, sema bana, kwa namna nilivyokujua hapa usikae, lakini umepoa roho kwa sababu ziko siri zinaendelea. Mpango wa kuhifadhi siri kauanza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mambo kaficha, hataki mtu yoyote ajue. Wa indahu ilmu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa. Allah kaficha funguo za ghaibu zake, hajui isipokuwa yeye, hizo ni siri. Kisha Allah anasema wa indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndo ana elimu ya kiyama, hakuna anayejua isipokuwa, ni siri hiyo Mwenyezi Mungu ameitunza. Lakini kuna mambo matano Mwenyezi Mungu amejichukulia elimu yake, hakuna aliyemwambia. Kiyama ni lini? Hakuna mtu anajua isipokuwa, ni siri hiyo. Wa yunazzilul ghaith, elimu ya mvua itakuja lini, itanyesha wapi na kwa kiasi gani, na itadhuru au itanufaisha, hajui yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'lamu ma fil arham, masala ya mimba na uzao. Tumboni kumeingia mimba hivi sasa. Sasa huyo mtoto atawahi kuzaliwa au atafia tumboni, na atazaliwa na shakli gani? Atakuwa mrefu au atakuwa mfupi? Atakuwa huko duniani mbele ana akili au atakuwa ni jitu jinga? Huko tumboni mtoto yumo, atakuja kuwa wali au litakuwa jambazi? Masala hayo anajua Mungu peke yake na hajamwambia mtu. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, na haya Allah hajamwambia mtu yoyote. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, Hajui mtu yoyote mahala gani atafia. Utachuma nini kesho hujui. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu likulli mri'in lahu khutwa la budda lahu mashaha waman qudira almaniyatu fi ardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha. Ndugu Muislamu, ungekuwa umethibitishiwa bwana siku ya kufa utakuja kufia Mkuranga, ukipewa maneno hayo, mauti yako ala sabili alhaqiqa yatakuwa hapa Mkuranga. Unaweza ukaghairi ukasema Mkuranga mimi sendi tena, madhali kwa uhakika nitakufa Mkuranga, sendi tena. Siku ikifika ya kufa utakuja Mkuranga. Anaweza kukutana na Mheshimiwa Ulega akwambia, bwana sikiliza, Mkuranga kumevumbuliwa madini huko ya dhahabu, ukichimba mpaka kwenye goti tu umejaza ndoo. Utakuja mbio kuja kufuata madini huku, kumbe unafuata mauti, kwa sababu hiyo ni siri na wewe hujui. Siri ndiyo maisha. Mungu ana siri zake, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameanza kazi ya da'wa kwa siri katika Dari Nadwa, kwa siri. Siri ndo kufanikiwa. Baba na mama ndani wana siri zao, hawaruhusiwi kuzitoa nje. La'ana Allahu rajulan afdha ila ahlihi thumma yusbihu yunshiru sirraha. Mwenyezi Mungu amemlani mtu mwanamume ambaye anazungumza mazungumzo na mkewe wakati wa usiku, anazungumza, halafu yule mume akiamka asubuhi anaanza kuambia watu, sikiliza bwana, jana mama watoto wangu mimi amenisomea makamu Rasdi na Sika na Huandi jana usiku pamoja na Kurdi na Swaba. Unalaaniwa, unalaaniwa, usitaje makamu zako hizo usiku, we na mkewe inatosha huko, ni siri. Asante, asante. Dunia ni siri, na mwanamke atakayezungumza maongezi mema matakatifu na mmewe usiku, alafu asubuhi akawaambia shoga zake mabarabarani, yule mume wangu ndiyo akbarul fuhuli fil alam, yeye amewapita mafahali wote dunia. Analaaniwa kwa sababu anavunja kanuni. Kanuni ya dunia hii ni siri, na hata serikali ina siri, inazo siri sisi hatuzijui, anazijua Mheshimiwa Ulega. Na wakiapa wanasema hasa, na hapa sitotoa siri, na hata hapa katualika wala hatotuambia siri zao wanazoapia huko, na anazijua peke yake, kwa sababu dunia ni siri. Kila mmoja awe hodari wa kuhifadhi siri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, kafa bil mar'i ithman bi an yuhadditha kulla ma yasma'uhu, imetosha mwanadamu kuwa ithman. Unasikia hiyo swigha? Yani ye mwenyewe awe ndiyo dhambi, yule mtu mwenyewe ndo anafanyika akawa dhambi akiwa na tabia ya kusema kila anachokisikia. Muislamu muungwana, mstaarabu, mtu mwema, dhibiti mdomo wako kutotoa siri za watu na kutotoa siri zako, ili dunia ibaki mahala pazuri na pa amani pa kuishi. Mwisho kabisa, usije ukajaribu kukubali kupewa msaada wa kukunwa mahala panapowasha na mtu asiyekuwa na kucha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.